Sasa mwenyekiti amejenga chama kwa muda mrefu sana. Amekuwa kwenye chama miaka 30 mwenyekiti Mbowe. Lakini amekuwa kiongozi wetu wa chama kwa miaka 21. Mimi leo hapa, mimi mwenyekiti ni ndugu yangu, kaka yangu, tunatoka wote Machame leo. Lakini mimi leo hapa nimekuja kutangaza kwamba katika uchaguzi huu unaofanyika kesho kutwa nafanya jambo gumu sana. Nafahamu culture anaotoka. Mimi ni Mchaga, mimi ni Machame, mwenyekiti ni Mchaga, ni Machame. Familia zetu zinafahamiana, tunajuana, sio adui yangu. Sio adui yangu kabisa. Lakini leo nimekuja kumuomba apumzike, amwachie Lissu afanye kazi ya uwenyekiti. Apumzike. Apumzike. Na tunaposema mwenyekiti apumzike, hatusemi kwamba hana nguvu. Kwenye struggle hii ya harakati unaweza ukafika kwenye saturation point bila wewe kujua umefika kwenye saturation point. Lakini kuna wakati internal battles zikiwa kubwa, clashes zikiwa kubwa kama ambavyo iko sasa. Mimi I saw it in Kaskazini. Niliona clashes, niliona internal battles. I mean, sikuona, niliona clashes na internal battles na nikamwambia mwenyewe mwenyekiti na nikamwambia katibu wa kanda, nikasema kuna vitu sivielewi, hata kama ni external, lakini clashes iliyoko ndani ni clashes ambayo mimi nikichagua kuwa mgombea itabidi nishinde kukufungia watu kwenye magodauni. Na principally siwezi kushinda kufungia watu kwenye magodauni. Nitawatumaje kazi watu kwenda kwenye reform za nchi, watu ambao mimi nitakuwa nimewafungia kwenye magodauni? Nikatangaza sitagombania mwenyekiti wa kanda. That was April mwaka jana.